Yule Mungu aliyesikia dua na maombi ya Kornelio akasikie na maombi yako. Yule Mungu aliyemkumbuka Kornelio aliyekuwa muombaji kwa muda mrefu na kujitoa kwake kwa namna zote, alizani kama anapoteza, alizani kama anaomba bure, lakini Mungu siku moja alisikia maombi yake. Ni maombi yangu mbele za Mungu, nawe Mungu asikie dua yako, asikie maombi yako, asikie haja moyo wako. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaambia kwamba palikuwa na mtu jina lake Kornelio. Mtu huyo alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa akitoa sadaka kuwasaidia watu, alikuwa akitenda matendo mema. Lakini ilikuwepo siku ambayo Bwana aliandaa juu ya Kornelio kwa matendo yake mema, kwa kumcha Mungu kwake. Siku moja Mungu alisema naye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 3 na kuendelea. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, sadaka zako zimefika juu kuwa kumbusho mbele za Mungu. Ninakuombea sala zako zikawe ukumbusho mbele za Mungu, sadaka zako zikawe ukumbusho mbele za Mungu, matendo yako yakawe ukumbusho mbele za Mungu. Ninakuombea kama Bwana aishivyo, maombi yako ambayo unamuomba Mungu kila siku yasipotee bure, yakawe mbegu, yakawe ukumbusho. Yule Yesu aliyetenda muujiza wa kumfufua Lazaro ndiye ambaye yuko ndani yako, ndiye ambaye yuko ndani yangu. Yule Yesu aliyefanya maajabu na miujiza mingi bado yuko hai katika maisha yetu. Kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 11 mstari wa 43 na 44, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, kama kuna jambo lako lilikufa, kama kuna jambo lako lilikatiwa tamaa, kama kuna kitu ulihisi kama hakitawezekana, usiogope. Yule Yesu mfufuaji aliyemfufua Lazaro kutoka kwenye mauti ataenda kubadilisha mambo yaliyokuwa ni mauti yakapata uhai tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo lilikuwa linaelekea kufa, wacha likapate uhai katika jina la Yesu. Na kutabilia, inuka tena, kaangaze tena, inuka tena, kamuone Mungu kwa ukubwa. Usiogope juu ya hayo. Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Yeye ndiye anajua chanzo cha hayo, yeye ndiye anajua namna ya kukutoa hapo. Jipe moyo, inua tena imani yako, endelea kuomba, usiishie hapo. Yuko anayesikia maombi, yuko anayejibu kwa moto, yuko anayesikia kwa namna ya ajabu. Endelea kumtumaini yeye, usipoteze imani, usipoteze tumaini, weka tumaini kwake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 6 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mungu anajishughulisha sana mambo yako, hujajua tu. Endelea kumtumaini yeye, endelea kumwamini yeye. Chukua wakati sasa wa kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Kuna mambo ambayo unatamani Mungu akujibie, akusaidie. Peleka maombi yako sasa, mwambie Mungu, naleta hitaji langu. Mwambie Mungu, naomba unisaidie kwenye hili na lile. Tamka, tamka vile Mungu anakuongoza. Jitie nguvu, Mungu anasikia. Utaona Mungu anakujibu, Mungu anajibu, Mungu anatenda. Mungu bado ana nguvu, Mungu bado ana uweza, hajawahi kupunguka. Nguvu yake ni ile ile aliyokuwa anatenda kwa kina Danieli, hata sasa bado anatenda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka hayo mahitaji yako mbele za Bwana, peleka hayo mahitaji yako mbele za Bwana. Mtwike fadhaa zako, mtwike changamoto zako, mtwike yeye, mbebeshe yeye, mwambie Mungu wako anakusikia. Ondoa uchungu huo, mpe Mungu wako. Ondoa changamoto hizo, mpe Mungu wako. Achilia kila kitu mbele zake. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Utaona nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Utasikia nguvu ya kuomba inaongezeka, utasikia nguvu ya kuomba inaongezeka. Endelea kuomba, nami nakutabilia haya maombi ambayo unayaomba ukapokee majibu kwa namna ya ajabu, na lisiwepo neno lolote ambalo litapotea bure. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jitie nguvu, jitie nguvu katika maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka mahitaji yako. Unajua changamoto unazopitia, unajua mahitaji yako binafsi uliyokuwa nayo. Endelea kuomba, Mungu anasikia. Yule Mungu aliyemjibia Kornelio akakujibie na wewe. Yule Mungu aliyemfufua Lazaro akakufufue na wewe kwa jina la Yesu. Pokea imani, pokea neema, pokea miujiza, pokea uponyaji kwenye kila hitaji ulilokuwa nalo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu. Natamka ukajibiwa kwa jina la Yesu. Nguvu mpya ingie ndani yako. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaendelea kuomba sawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Lakini pia wewe unayetamani kuendelea kunifuatilia zaidi, basi unaweza kuungana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Nitafute kwa namba hiyo ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Godwin Ndelwa, Pastor Godwin Ndelwa, au muombezi Pastor Godwin Ndelwa, au maombi ni dawa. Utaona channel yetu iko pale YouTube. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata maombi na vipindi ninavyotoa kila siku. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea maombi na vipindi ninavyotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na.